Ehe, nimekumbuka shosti yangu.
Naambie.
Hivi unaonaje ule uchumba kati ya Nancy na Zebroni jamani? Mbona hatuelewi?
Hey, mwenzangu, mi naona mapicha picha tu.
Odi. Odi.
Karibu, pita ndani.
Jamani, huu uchumba umetisha. Huu mwaka ni wa nne. Hivi kweli kuna ndoa hapo au ndo tunadanganyana?
Mwenzangu, sisi ni watazamaji tu.
Haya bwana, ngoja si tusubiri tuone. Maana wazee wanasemaga acha inyeshe tuone panapovuja.
Hilo nalo neno.
Ah, jeshi, mambo vipi mwanangu?
Ubaya ubwela, niambie.
Ah, mwanangu ndio hujaga hizo pigo zako mwanangu na wewe. Ah.
Baada mjasema yani paka mseme.
Hebu tuachane nayo mambo. Nipe mchongo mwanangu.
Hamna babu, nimekuja kusikiliza kama mna idea yoyote ya ngoma.
Ehe, tena mwanangu umefika muda mwafaka. Mimi kuna ngoma nilikuwa naandika hapo, je ni check mwanangu au?
Poa, hamna noma.
Ah, mwanangu mzigo hapa mwanangu.
Kweli, hebu nipe kionjo nisikilize kwanza.
Baby we ni mzuri, wanipa asali, penzi la hatari, wambea mjazali.
Ah, mwanangu umetisha kinoma, yani hilo ni bonge la idea.
Hivi mwanangu wewe watu ongezidi kitu hapo katika ngoma kama mwanangu.
Hapo, kapo mwanangu.
Enda kionjo baba.
Ishapitia mengi na mengi navumilia, ishajifunza mengi na mengi najionea, ishasemwa na wengi na wengi wakachunia, nishatafuta sana kabikila kwa msichana. Maisha ni mabovu sana kama mzazi kumtukana, ni pesa ngumu sana inabidi ukaze sana. Nilishasali sana nipate baraka sana, nikapata tabu sana, nikasema chane sana, labda tatusua sana.
Wa mwanangu umetisha kinyama mwanangu, umeua. Bonge la mzigo mzee.
Ah, kweli?
Ah, umetisha kinyama wewe ni mkali baba.
Tumejaribu mwanangu.
Shaelewa kinoma mwanangu umenichanganya hapa mwanangu.
Hapo inabidi tukaze mwanangu.
Au sio mzee?
Eh, tutatoboa.
Kwa mwanangu mimi kuna issue nilikuwa namaliza malizia hapa ndani hapa. Nataka kwanza niende nipite hapo shamba mara moja. Baadaye tutachekiana mwanangu.
Okay, hamna noma mwanangu.
Unajua na tujapika pika nini hapa mwanangu?
Ah, mwanangu hapa ni mahomeboys kwa muda wowote yani. Au sio?
Poa mwanangu, mimi basi.
Poa poa.
Okay.
Haya.
Vipi kaka yangu? Swala la shangazi yangu Nancy, uliniambia kwamba ameshaposwa, mbona kimya kimezidi?
Ndiyo dada yangu, kweli umezungumza vizuri kuhusu swala la mwanetu Nancy. Juzi juzi tu nimetoka kuongea naye kuhusu hilo hilo swala.
Ehe, kaka yangu amesemaje? Maana nina shauku sana ya kuona ndoa ya shangazi yangu.
Ni mwenyewe natamani ili jambo litokee mapema, na muda wowote kuanzia sasa tutarajie kupokea wageni.
Haya kaka, ngoja mimi niende, tutawasiliana.
Haya dada, karibu uwasalimie huko nyumbani.
Haya kaka, nitawasalimia.
Asante.
Vipi kaka, mbona wageni wenyewe hawafiki?
Ngoja tusubirie, maana muda walioniambia ndio huu umefika.
Odi.
Ehe, nilikwambia ndio hao wanakuja. Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante, karibu.
Asante sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Habari za nyumbani?
Nzuri kabisa. Mama, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Shikamoo mzee.
Marahaba, marahaba. Habari za nyumbani?
Njema tu, habari hapa mzee.
Nzuri kabisa.
Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Tunaendelea vizuri wanangu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru mzee.
Tunashukuru sana.
Habari za huko mlikotoka?
Tunashukuru Mungu.
Shikamoo.
Wazima kabisa.
Karibu.
Si wazima, tunashukuru Mungu bwana.
Asante, asante.
Habari za majukumu?
Ni njema kabisa, Mungu anatusaidia.
Ndio, hatujaonana siku mbili tatu.
Asante bwana. Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Samahani sana wazee wangu kwa usumbufu kwa siku ya leo.
Ndio.
Nimekuja na kijana wangu kwa maana ya kuja kuleta baadhi ya mali ndogo ndogo kwa ajili ya binti yenu.
Ndio.
Mwanzo tulileta posa, sasa tunakuja kumalizia vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kijana wangu kumuoa binti yenu. Kwa hiyo samahani sana kwa usumbufu kwa siku ya leo. Tunaomba mtuvumilie wazee wetu. Sasa ndugu yangu, nahisi kuna kiasi fulani hapa mtusaidie kwa kweli kidogo kitu.
Ndio.
Naamini kimepokelewa kwa mikono miwili na mama amefurahia. Au mama kuna tatizo?
Hata hakuna tatizo.
Asante sana, asante sana.
Oya wana, kuna maelekezo mkuu kaniachia.
Oya mwanangu, kwani mkuu mwenyewe yuko wapi?
Mkuu kasafiri, hatutakuwa naye ndani ya wiki 2.
Sasa wazee wangu, Mimi naona kwa siku ya leo tunaomba tuishie hapa.
Ndio.
Kuna majukumu mengine ambayo tunataka kuyafanya, ila tunashukuru sana kwa ushirikiano mliotupatia. Na sisi tuwaahidi tu binti yenu yuko mikono salama kabisa. Kijana wangu yuko salama, najua tabia zake mnazifahamu, na naamini kwamba tumepokelewa kwa shangwe na vigelegele. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana.
Asante,
Tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana sana.
Karibuni tena.
Sana,
Tunashukuru sana.
Msisite tena kurudi.
Karibuni sana.
Kikubwa Mungu atupe uzima, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante, asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante, asante. Nashukuru Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Oya, mnakumbuka jana usiku kuna mmoja wenu hapa alifanya kazi nzuri kuleta picha. Yule fala ndo analeta kikwazo kwa mkuu. Kwa hiyo kuna majukumu inabidi niwape, na nisingependa katika hii kazi ambayo nataka niwape mkosee. Tuko pamoja?
Ndio mkuu.
Sasa kazi ni moja. Yule fala inabidi atafutwe popote alipo. Inatakiwa apatikane kabla mkuu hajarudi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Sitaki uzembe katika kazi.
Sawa sawa.